Aje? Aje? Hauna copy aje, mama? Seriously. Hauna copy aje? Tell me. Hauna copy aje? That is shame. Unaelewa? That is shame, Lady Jacqueline. I'm gonna call you out. Because you know it. And because mtu mwingine angeifanya the same way tumeifanya mimi na wewe. Ingekuwa tuna nini? Ingekuwa sasa ni watu wana nini? Wamekuja kwangu. Just because we are friends, you are my sister, you are my love and everything. That doesn't mean kwamba tuibie wa Kenya. No, it doesn't work that way. You know it, this is a scam. First of all, kuwaleta hapo juu, already you know it. Niletea Queen Msupa tufikishe hapo kwa nyumba. We are not going to be doing this, guys. We are the first people to call people. Wako hapo Queen Msupa. Mpandisheni moderator. If we want to be leaders, let us lead with examples, guys. Not every time about viewership. Not every time I have big platform. Itatusaidia na nini hiyo platform? Ningekuwa mimi niombaomba hivi kama ingekuwa ni big platform. Ningekuwa nakaa kwa msitu hivi, nakaa kwa msitu, guys. Ningekuwa na struggle hivi na struggle. Unaipata? Why are we doing all this, guys? Why are we doing all these things, guys? Hata tumeshtuka sana. Tutakuwa associated. What makes you uko na namba ya huyo msichana, huyo Cindy, uko namba ya brother yake. You've not followed at least 2 weeks now. You are there, umemleta hapo kwa nini? Kwa big screen. Umemleta hapo kwa big screen. Nani anapandisha watu? Nataka Queen Msupa hapa. Hatuoneshe hiyo nyumba mwenye hajahama. I don't like that, guys. Shuka, nataka nini? Nataka Queen Msupa atupeleke kwa hiyo nyumba huyu hajahama. Imagine mtu ana struggle. We wasted a lot of time there and resources, time. Kwa nini hatujafuatilia? Na ni wewe ndio tuletea watu. Wewe ndio tuletea Wajackoyah. Wajackoyah never opened his life. This woman never opened her life. Akatuambia amepigwa. Ni wewe uliwatafuta kabisa, wakasema wamepigwa. What?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
It. We are the same people to be blamed because we misled Kenyans. Why would we be again to we entertaining pale ndani? Kwa nini? Why? Can you explain to the nini? Ueleze wa Kenya? Because you are the one who spearheaded that thing. So wewe utakuja kutupatia excuse gani? If people say you are part of that, utajitoa useme aje? Now these people you talk to them. Ai, mimi mniashishe, modigidhi ya koma. Koma. Sinatoka mbali sana, you know it. Wewe mwenyewe unataka mafriji kuruka. Eh? Unataka mafriji, mimi nataka makao. Kwani unafikiri hatuna shida? Watu wana shida hapa nje. But because of that goodwill, mtu anatoa ile kitu kidogo kidogo yake ako nayo. Today we are coming the same thing. Yeah? Now you want to change everything to Wajackoyah. No, it's not about Wajackoyah. It's about that lady. She should come clear, atuambie everything. She has stories. Huyo msichana ni mkora, guys. Don't be, oh, si sugarcoat. What the fuck, guys? Hai, aje sasa. Aje, aje. Aje, aje. Nimekasirika sana, guys. Aje, aje. Aje. Alafu we'll be using excuse. When we all knew that. Kwa nani alikuwa hajui kama ako na sister yake, including myself, ako Jerumani, ako na sister wawili. But we came there, we came for these two people. Hatungeacha Wajackoyah kae ndani. So stop bringing, tunataka huyu msichana ulihama. Basi turegesheni pesa yetu. Period.
Na juu kuko na nini? Na juu kuna kila mtu ako na jina yake pale. Atatuambia jina, pesa yenu itakuwa recovered. What are you talking about? Watu warejeshe pesa yao. Kuna mtu hapa, kuna mama ako hapa, mtoto wake hajakula. Kuna mtu hapa ako hospitali, mtoto wake haja nini, hajafanya kitu. We are sugarcoating things just because we are helping Wajackoyah, because we're gonna be helping Wajackoyah, traction itakuwa pale. We don't go with tractions. Sijui viewership iko juu. No. But the truth will remain that we neglect those people who truly need help. And we go for people who are scamming us knowingly that they are scamming us. But because we want to stay relevant, we want to stay put in the put katika hizi vitu, katika hizi social media, we go by what they say. Because tukileta mama wa mboga hapa mwenye hajulikani, hata 1000 kupata inakuwaga ngumu. But because it's somebody ambaye ako na confusion, ako na misunderstanding na dada yake, ako na misunderstanding na family, ako anakuaga hapo kwa tap tap, we are very quick, including me being stupid, one of them. And we were warned. Nyako alitufungulia live akatuambia kitawaturamba na kimeturamba. Am I also clean? No, I'm not clean because I was nini? I was about hapo juu. Niko hapo juu. Unakuja kutupatia excuse za Nyako. Nyako has nothing to do with all this. Guys, tuachageni kitu. Mimi sirambi Nyako, Nyako ni nani? Siwezi mramba mkundu. Nasema ukweli. Unaelewa? Why would you do that? You should be muted hapo chini. Ujue kabisa yes. Don't stop that just stamping. This is my platform. This is what? Who told you we don't have platforms? We have platforms, mama. Lady J, you should accept that we all went wrong there. We make mistakes. And yes, ukiambiwa ni utulie. Siniambia moderators wa ushuzi hapo ati moderators. What the fuck? We come in between into families, guys. We don't know what the history of these families. But we overlook all these things tusaidie yule mtu mwingine ambaye ameathirika. Unanipata vizuri? Tuacheni kutumia wizi kama kitega uchumi. Tuacheni. The moment tumetuma mtu, huyo mtu ni sisi tumlipie pikipiki, ni sisi tumnunulie lunch, ni sisi tumpatie 5,000. Kutuma tu mtu. This is money haitoki kwa mifuko yetu, inatoka kwa mifuko ya Wakenya wenzetu, guys. People are going through a lot hapa nje, guys. Including these gifters, including these people who wanatoa pesa, wako na shida za kwao. People are depressed. You saw what happened yesterday. Ni vile tunataka kuongea. It's very wrong. Give us accountability. And you should be sorry, not explain yourself. Say that you don't know. You have their numbers. You should have followed and knew direct. This is what is going on. You have no excuse ya kutuambia anything. You should be coming up kwa platform utuambie, yes, indeed, my platform performs 100%. Now, if you want evidence, huyu msichana alipata nyumba ndio hii hapa, ndio huyu amehamia hapa, ndio amefanya ABC. Today what are you coming to tell us? Umekuja kutuambia kwamba hauna copy, hauna copy aje? Aje? Hauna copy aje, mama? Seriously. Hauna copy aje? Tell me. Hauna copy aje? That is shame. Unaelewa? That is shame, Lady Jacqueline. I'm going to call you out. Because you know it. And because mtu mwingine angeifanya the same way tumeifanya mimi na wewe, ingekuwa tuna nini? Ingekuwa sasa ni watu wana nini? Wamekuja kwangu. Just because we are friends, you are my sister, you are my love and everything. That doesn't mean kwamba tuibie wa Kenya. No, it doesn't work that way. You know it, this is a scam. First of all, kuwaleta hapo juu, already you know it. Niletea kuna msupa tufikishe hapo kwa nyumba. We are not going to be doing this, guys. We are the first people to call people. Wako wapi Queen Msupa? Mpandisheni moderator.
If we want to be leaders, let us lead with examples, guys. Not every time about viewership, not every time I have big platform. Itatusaidia na nini hiyo platform? Ningekuwa mimi niombaomba hivi, kama ingekuwa ni big platform, ningekuwa nakaa kwa msitu hivi, nakaa kwa msitu, guys. Ningekuwa na struggle hivi na struggle. Unaipata? Why are we doing all this, guys? Why are we doing all these things, guys? Hata tumeshtuka sana. Tutakuwa associated. What makes you uko na namba ya huyo msichana, huyo Cindy, uko na namba ya brother yake, you've not followed at least 2 weeks now. You are there, umemleta hapo kwa nini? Kwa big screen. Umemleta hapo kwa big screen. Nani anapandisha watu? Nataka Queen Msupa hapa. Hatuoneshe hiyo nyumba mwenye hajahama. I don't like that, guys. Shuka, nataka nini? Nataka Queen Msupa atupeleke kwa hiyo nyumba huyu hajahama. Imagine mtu ana struggle. We wasted a lot of time there and resources, time. Kwa nini hatujafuatilia? Na ni wewe ndio tuletea watu. Wewe ndio tuletea Wajackoyah. Wajackoyah never opened his life. This woman never opened her life. Akatuambia amepigwa. Ni wewe uliwatafuta kabisa, wakasema wamepigwa. Watu wakatuambia inaweza kuwa ni kipindi, ni mboka. Hako wapi Queen Msupa? Mpandishe Queen Msupa. Yeah? You should explain to Kenyans. This is what we call accountability. And I was there, we can retrieve the nini, the life. Nikisema kwamba wewe utatupatia accountability, wewe tumekuentrust. We are not going to send money, hatutatuma pesa kwa huyu Kandi, tutatuma pesa kwako wewe mweke tumekuentrust. Na tukaagriana sisi wote kwa hiyo life. Unaipata? So today you're supposed to be following up. That is how we do it. I'm not going to be part of stealing in the name of helping people. I'm not going to be doing that. I'm not going to be going chini ya maji nipigie watu waambie mko na kesi, mko hivi na hivi na hivi hapo juu. No. When money is involved, my friend, I know what money can do. Money inaweza kuharibia jina kabisa. I'm not going to be part of that just because ati sijui kwa nini na nini hapo, because we are fools. Unaelewa? Alafu in the middle of it unaingiza Nyako ndani. Nakwambia Nyako has nothing to do with this. We all knew that Nyako anakaaga nini Germany. We know Brenda stays in Germany. We know landlord akona biashara zake na ni landlord. We know Churchill ako hivi. We all forgot that, me and you. We ignored all those things. Unanipata? Tukajifanya kiherehere. Leo hii ni mimi na wewe to establish, tupeane accountability. Mimi na wewe ndo tupeane accountability. What are you talking about? Mimi na wewe ndo tunafaa kupatia hawa Kenya accountability. It's not those kina Kandi ama Wajackoyah ama huyo brother yake. It's me and you, Lady Jacqueline. These Kenyans should hold us responsible of making sure that the money that was being raised here went to the good cause, not coming and giving excuses. Mimi Raf Zidadi ama Ralph Muli na wewe Jacqueline Ombewa LJ, sisi ndio tunafaa kueleza Wakenya hiyo pesa ilienda aje. Let us stop sugarcoating, throwing things kwa watu ambao hakuna. Sisi ni lazima tueleze watu hiyo pesa itumika aje, or else ni lazima turegeshe watu pesa yao. Tuliambiwa naenda CT, alienda, alikuonyesha barua, kama alikuonyesha ni sawa, unaelewa? Leo hii tuko IDP, hadi sisi tuko homeless. Haje hakikuja nataka kutupigia stories za mtoto. Hati wako lodging. Niko wapi lodging? Anatuonyesha nini ambao hapo mahali wameenda. Ameshuka immediately. You cannot question that. Mtu ako hapo juu unampigia simu. What makes you feel that Wakenya wengine hawatajua kwamba hii ni kipindi ambacho tunapanga mi na wao? Me, I'm not part of that bullshit. Hako wapi? We are not go. Let us, mimi na wewe, let us take, mwambie ni host. My man, ni nani huyu tena?
Poleni nilipata simu. Poleni nilipata simu ya nini ya kwenda kupaka rangi, mvua imeisha. Can you hear me guys? Andikeni hapo chini hapa you can hear me. Kuna simu menini nimepata hapa, ilikuwa ni ya kupaka rangi mahali. Na hustle. Unaelewa? Iko sawa, mnasikia? Can you hear me clearly? Good. It's me, Kenyans. All me and Lady Jacqueline accountable for that. I got no fear. I'm not gonna be part of this bullshit, guys. Yeah? What do I gain there? I lose my reputation. Mpaka watu wataniuliza. Watu wataniuliza, na wewe unahitaji msaada. Lakini uko hapo, uko huko juu. Acha ni nini? Na nimesweat kweli kweli. Acha nigeuze hii kamera. Guys, nimekasirika guys. Hebu ngoja. Hii kamera iko aje? Kani nimekasirika. Oh, kino muditi angoli ngite. Hata nitoke niingie na kamera hapa. Msione kama naogopa. Mnaniona vizuri ama iko clear? Iko wapi? Sitaki ionekane hivi. Ha? Ngite. Mnaniona? Nimekasirika guys, nimekasirika. Nitoe nguo. Akiamu nimekasirika bwana. That is bullshit. It's me and Lady Jacqueline who is supposed.
Nalo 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 Muli kanyaga.
Who is supposed. Ngoja kidogo Pau. Ni mimi na Lady Jacqueline tunafaa kuambia Wakenya pesa ilienda wapi. Because sisi ndo tulispearhead hiyo kitu. Tukiwa tunajua kabisa. Bullshit. Mimi usiletee ujinga bwana. I'm not gonna be part of this bullshit. Tunaitwa waizi. Kitu tunaona kabisa tunaibiwa. And uko na namba zake. Ningekuwa na hizo namba zao ningewapigia, hey, by the way, please usiniaibishe kwenye platform yangu. Nimechanga hivi. Me I follow my people guys. Whenever ni open live nikusaidia kwangu, I make sure that I follow you, nikwambie sis, bro, ulifanya ile kitu. Juu kuna pesa ya watu iko involved pale. Si ati hawana brothers na sisters. Si ati hawana watoto wa kulisha, si ati hawana kazi yao. We have to follow up. Jo, Pauline, umefungua nini? Ile kibanda ulisema ulifungua yeye. Aki umefungua kabisa kabisa ya, okay sawa. Then you come here and tell people today ati tuko hapa tunapelekwa na mtu anashuka chini hapo chini juu sisi ni wajinga. Juu sisi ni wajinga guys. You want to tell me sisi ni wajinga? Yaani tuko hapo kwa ujinga hiyo yote. You are not even ashamed of opening that live, Jacqueline. You're not ashamed. Nataka kukaa hapa. T-shirt. Kaa hapa ndio naona. Sitaki kitu hiyo. Ama nifunge kamera. Acha nifunge kamera ikuwe comfortable. Let me close this camera. Ngoja kidogo. Nikuwe comfortable. Mimi na wewe ndo tuna Wakenya watudai. Watuambie accountability. That is testing our own transparency. Me and you. Tuulizwe accountability. We did it. Me and you, I was there. Si ati mimi nilikuwa niko hapo chini, I was there. Mimi na wewe ndo tunafaa kuulizwa na Wakenya. Not opening live hati tunataka kuja kwa sijui mnataka aje. Ni mimi na wewe Wakenya kutu question. Allow them. Let us allow them. Watuulize maswali nyeti. Right now nataka mtu apande hapa juu aniulize maswali nyeti. I'll answer those questions guys. I'm not trying to dodge. I was wrong and I did it knowing the fact kwamba tunakoniwa, but because we wanted that fame kwamba tunafikisha to 3,000, 5,000 guys. Na kwani mimi ni mjinga? Mimi sijuagi kama Churchill ako na pesa nyingi, hawezi kosa kunini. Baba yule msichana, kwani sikujua kwamba ni pastor? Anaweza hata ambia msichana wake kuja ukae hapa kwa kanisa. Mnafikiri mimi ni mjinga? We should be held responsible. Mimi and Jacqueline guys. Unaelewa? Mtuulize kabisa. Kwani hatukujua ati Nyako anakaa Germany? Kwani hatukujua Brian anakaa Germany? Kwani hatukujua msichana wake anakaa huko Germany? What is 100 euros? His little money kwa hao masista zake. Kwa hao kina Churchill. Ni leo tuambie Wakenya ukweli. Tuambie leo Wakenya ukweli. Let us be held responsibly. Tuache kudodge. Tuache kudodge tukiingiza majina ya watu mahali hakuna. Now the moment unasema the truth unaambiwa unaramba matako.
Me, for your information, guys, I don't ask leak nobody, guys. I say the truth. The truth. What makes you think, Lady Jacqueline, kwamba hawa watu watasema tulikuwa tumepanga mpango tuibie Wakenya? Na tukiambiwa hivyo tutakuwa tunakasirika? Yes. Hatuwezi kasirika because it is true. Wakenya wameibiwa na wewe mwenyewe umeona na you've been knowing these things, but chini ya maji unawapigia simu, kujeni hapa juu kuna kesi. These people don't open lives. Wakasema they call. Kama ungewapata kwa live zao wakilia wakisema hivi na hivi, ingekuwa different. Today me and you, we failed Kenyans. Mimi na wewe tumefail Kenyans on that issue and we should be checked. Tuangalie, tupigwe na jicho ya kumanina, tumulikwe kabisa, tuonekane, is these things legit? We've been fighting for this nini, transparency for the longest. Unaelewa? We ignore some things tunaambiwa hapa chini just because we want that kafame na tu blessings hakuna na kuonekana yes, we do something. Well, ignoring. How do we prove these people wrong? By transparency, by making sure that whatever is being raised hapa kwa hii platform, kwa TikTok, inaenda mahali inatakikana. Na if it doesn't go there, then the people who spearheaded that mchango, the people who were up there wakifanya kitu, should be held responsible. Me and Lady Jacqueline, we need to be held responsibly, guys. We should tell Kenyans what happened and why. We should be giving you guys nini, full information. Let us not do this because ati Wajackoyah anapigana na sister yake na akina landlord na akina Churchill na akina whatever. We need fully responsible. Tulitoa Wajackoyah, yes. Si tuliona tumemtoa. That is transparency. Now, Kandi huyu bibi ya huyu Wajackoyah, tunataka Wakenya tuulize iko wapi hiyo nyumba yenye ilikodishwa, because that was the agreement. What part of this conversation auelewi, Lady Jacqueline? That tunaonekana tukiwa sisi ni matapeli, tunaharibiwa nyumba, tunaharibiwa majina. And in the name of we don't care. Me, I do care a lot. I do care. I don't want to be associated na mahali ati itakuwa ninaibia Wakenya. No way. Na mimi siibiagi, mimi waga naomba nasema guys, niko stuck hapa na hapa na hapa. I won't be that. Ndio tuambie na mimi niambie watu. Kwa nini ati tunangojea mtu apande nduthi aende wafungue kamera hapo wabebe nini hapo, na walikuwa wanacheza kwa nini kwa nyumba saizi mtoto, you can hear clearly hiyo ilikuwa nyumba pale. Saizi huyo msichana ako hata si kwa nyumba, ni mahali tu wameenda wakae. Sisi mabonzo, sisi wajinga. Telling me what wewe? Leteni hiyo nani atulete hapa. Tusikubaliki hizi vitu guys. Sometimes when we make mistakes, we make mistakes, guys. We cannot be supporting each other when we are manipulating Kenyans, when we are milking Kenyans, when we are finishing our own people. Tomorrow tutataka tu msaada mkubwa. Who will trust us, guys? If you are smart, hata hiyo story ungelenga ungeleta hapa. Ungeleta completely. You knew it will turn wrong. And me, I'm those kind of people that don't know how kufichia maovu, guys. I can cover you up with all other things, but when we are using our fellow Kenyans, I will never cover your ass. Don't ever cover my ass, because that is the nature and that's me. I don't know how you're going to take it. Take it the way you want to take it. I don't care. I don't care. That has been me. Because nilikuwa hapo juu. Si ati kitu nilisikia. Nilikuwa hapo juu na tukasikiza for hours. Those Kenyans walikuwa pale. Those people you call your followers, your supporters. They don't chuna nini hapa juu. They are families. Why we not forgetting that? You should be apologizing to the Republic of Kenya, TikTok Republic. TikTok Republic. Waambie guys, I'm sorry.
I'm sorry on behalf of everything. Not there coming there to cover up. Unaelewa? Ni ukuja hapa ujieleze, useme okay, fine, wa Kenya, what we did was ABCD, but we are working out to recover ile pesa, huyu msichana aende kwa nyumba. Na since now tumeona hakuwa na haja, ule jamaa tutampata responsibly, the 31,700 zirudi because the names are there, watu warudishiwe pesa zao. That is how transparency works. We are not here to play with the emotions, guys. And this is how we paint ourselves in a very bad way, guys. And how will God help us? God atatubless aje ikiwa tutakuwa tunafunikia maovu, ati I can't call you out, you can't call me out. Mungu atatusamea aje? Mungu atatusamea aje, guys? Nimekupatia mfano mzuri sana. You need fridges. Hii the same same people hapa watakupatia. Mtu mwingine atakuja hapo na every single day ni mchango, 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 which is not which you ulikuwa against upande wa kule kwa Nanyako, upande wa vitu vingine. Why are we doing the same thing every day? Why? Because where we were heading, we are heading to tuchange tena nikute. Alafu hiyo katikati ya hiyo kitu zote unaingiza watoto hakuna. We ignored what we were told. Let them learn. But because tulikuwa tunataka mashindano, tulikuwa tunataka tuoneshe Nyako hatoshi mboga. This is blood, guys. Mimi unaweza kukosanisha na Neska kweli? Blood, unaweza kukosanisha blood, guys? Huwezi, watapatana tu. Ours was just to rescue this woman. She has let us down. Unaelewa? The brother came there, amekataa kutupatia accountability. You are not supposed even to bring it here. You should have dealt with it chini ya maji. Ungetuma demu msupa atupatie brother yake. Ndio ulikataa kupatia kukodisha nyumba. Hii pesa imebaki ni gani? Ndio hii. Kuja hapo kwa live utuambie the pesa bado ziko pale. But why would we be lying? Tunarushiana manini, tunaanza kurushiana blames. Guys, tell me if I'm not making sense. Mtu apande hapa niambie I'm not making sense completely. Mtu apande, pandisha watu waniambie no Raf. Pandisha watu waniambie yes, I'm wrong. Is mimi na Jackie to supposed to be held responsible. We stole from Kenyans, including me on that scenario. Wallahi tena nahisi kwamba tuliibia wa Kenya. Tuliibia wa Kenya. That is what is called kuiba. Kama unangoja sijui uibe utumie 50, we stole from Kenyans, vulnerable Kenyans, because we cannot tell Kenyans hiyo pesa ilienda wapi. Ni kurushia Don. You know the Don, you have his number. Huyo Don mwenye huyo brother yake, we never knew them. Wewe ndio uliwaleta hapa, you communicated with them. Utatuambia namna gani? We stole from Kenyans, guys. Kwa nini tusikatae? Kwa nini kuaccept nini? I feel like tuliibia wa Kenya. Tulikuwa tunaona Wakenya wetu ni mafools, guys. Why? Nitafurahia kweli mimi nikiibiwa? Hapana. Kwa nini nifurahie Mkenya mwingine akiibiwa? Just because of a sijui kafemka siku mbili? We can do better, guys. We can do better. Mi mwenyewe shida kibao kabisa. I'm not saying this because nilitoa. Hata wakati nilitoa pale, nilitoa nikaambiwa Wajackoyah hiyo ni ya pesa. That's why unaona sika story ya Wajackoyah. Because Wajackoyah did what he was told to do and he did his own part. Unaelewa? Tulimtoa jela, tukamwambia enda unyolewe, enda ukunywe, akakunywa. That's it. Lakini huyu mwingine alitulilia akatuambia kuna mtoto mdogo na akasua akatuambia sisi mimi nikamuuliza hiyo siku. Mtatuletea accountability kwa mmehama? Yes. Today ni story after story. Watu wawili leading there. Tulikuwa tunalead kwenda kuchanga. Because alikuwa anataka story za mtoto, nikamwambia don't bring kid inside this story. Na wewe Jacqueline usilete Nyako hapa kwa hii story. Wajackoyah, you are not, you are out of this. They even plan very well kwamba Wajackoyah is the one to talk. Lady J, you were aware of that.
You are aware. And stop. Usijaribu kusanitize your name. Hapo umetuangusha. Mimi mwenyewe nimeangusha Wakenya wenzangu. Tusijifanye hapa. Tusijifanye. Let us do. Let us take our own responsibilities. We did it. Na tuko hapa. You know, we know your situation. You know my situation. You know somebody's situation. Kwa nini tukuje hapa tuanze kuplay victims when we did wrong? Na tutaki take responsibilities. Tunakuwa tunasema kimeturamba. Alafu kesho mtu mwingine akikuja hivyo hivyo. Wakenya washazoea kuambiwa kimeturamba. We are used to that. I'm not gonna be part of that bullshit. Hati kila siku ni kimeturamba, kimeturamba. Na Wakenya wazoee. Do you think kuna watu wengi sana hapa? If kukikuja kitu genuine, wata come through, but they're not coming through because tumezoea kuwaambia kimeturamba and we brush it off. Tunaenda kesho tafungua, kuna mama hapa, sijui nini na nini, tunampatia kinaturamba. Wanakuja tena Wakenya wajinga, tunafanya the same, tunapatiana hivyo hivyo, imekuwa norm. We have normalized that shit. It's high time mimi na wewe tuambie Wakenya hiyo pesa iko wapi na what happened and how we are going to recover that 31,700. Period. Fungua live, address Kenyans, waambie vile mimi na Jaji Raf tuta make sure kwamba hiyo 31,000 imekuwa recovered kwa wale watu wote walituma. Ndio sasa watu wakae wakijua kwamba hii ni mwaka inaitwa mwaka ya rirauka mapema ndio best. Chelewa chelewa upate msoloboko sio wako. Ukubimayo bwana. Funda kala ezi amba magondi. Funa ira Kenya amba vidze o. Sinenda goma utumino. Mulungu analola amba. Beni hasi na hata noni ni kichakani vivi. Ah, hii aje sasa. Halafu mkishindwa huyu jamaa hata hapati nyumba, ni laana za Wakenya. Tunaibia Wakenya tukiwaona. Huyu jamaa hawezi pata kazi kwa nini? Kwa sababu tunaibia Wakenya. Huyu jamaa maisha yake haiwezi kuwa mazuri, haizi nona because I involve myself katika kuibia Wakenya duni. Nitapata baraka wapi? Ati thank you Raf, you are so kind. When we are still for Kenyans. Thank you Lady J, you are the best. You are the queen. Thank you Judge, you are the best. Na tunaibia Wakenya. Kitu ambacho hatuwezi fuatilia, kitu small like that. Tumeibiwa mara ngapi hapa? Millions and millions of money. We walk scot free. That's how it starts. Ati thank you Raf, Raf mtu mtrue. Raf aki na roho safi. Na tunaibia Wakenya because si mimi nimetuma peke yangu. Ningekuwa mimi mtu mtrue ningesimama nikatoa Wajackoyah na hiyo nini, na hiyo 15,000. Ningerudia, ningelipia hiyo nyumba. But we have to involve Kenyans because we don't have. Kama ungekuwa kweli wewe ni mtu mtrue, Lady Jacqueline, hiyo siku ungesema I got this. Naweza lipia msichana nyumba kwa miezi miwili and brush it off. Kama tunataka kuambia we are kind hearted. Tuko na roho safi sana kusaidia watu, but we are involving Kenyans. Then you call those Kenyans your own people. You hatujaiza watu hapa. And these people, my people, which people? Ndio tuwaibie? Me, I don't have people, guys. I have family ya TikTok yenye wanakuja true. And if ni mara ngapi Lady Jacqueline nimekuambia stop that bullshit, I can take care of this shit. Because sioni maana gani to involve Wakenya kwa kitu ambacho kama kuna uwezo unaweza kifanya. What the fuck? Juzi tu sisimamia msichana wa Kikamba hapo. Sijui ya college. I stopped that bullshit. Nikakwambia I can take care of that. And I know definitely you can take care of that. Because hizi gift tunapewa hapa zinatosha kulipia mtu hata 5,000. We don't have to own michango za 5,000, 10,000, 20,000. We can do it ourselves. And when we do it publicly, please let us explain to Kenyans what happened. Let us be transparent, ndio watu wengine wasaidike.
And I'm not regretting why I am saying this. Ingekuwa ni millions and millions zimechangwa na mimi sikuchanga, at least ningesema sitafungua live ni address kitu. Maana watu wanasema nimekatazwa kati yangu, of which I've never gotten any cut from anywhere. Hata ukinipatia cut, I can never do that because that is not me. I rather stay hapa kwa hii msitu kuliko kuibia mtu analia na alikuwa anataka nini kitu. What makes you think that mimi na wewe hatuambiwa si ni waizi? Of course, si ni waizi. We were involved. What you are telling? We are masterminds of those games. Hiyo game ya kina Wajackoyah. People will say that because how did we ignore the signs? When sister yake alitufungulia live pale akatuambia ukweli. But because we wanted that viewership, because we wanted at least kitu ya kuongea, we did it. But give us accountability. Let us give Kenyans accountability. Mimi kama Raf na wewe Jacqueline Ombewa, Lady Jacqueline, tukae mahali pamoja, tuambie Wakenya hivi tuko pole, kilituramba, but ndio hivi pesa yao watapata namna gani? Me, I'm willing guys. Let me open this microphone. Ngoja. Hey, nani kwambia watu hawana platform? Tuko na platform na tukitaka kuingia tuingia. Mbona ile Joshua yote imetoka hapa? Eh? Guys, tuambieni Wakenya ukweli. Tuambieni watu Kenya, Wakenya ukweli guys. Unanipata? Tumezoea kuibia watu. Tupange vile tutakuja kwa platform bila kupandisha mtu mwingine yoyote, tuambie Wakenya pole, pesa yao ndio hii hapa, tuwaregeshe. I'm willing guys. Not because I have it. Na sitaomba mtu, I'll ask all myself. Turegeshe Wakenya hiyo pesa yao. Because I think at this juncture ni kwamba sisi ni waizi, including myself. Hakuna wakiwa nasemaga atire mwishi na moshodhoreria. Hakuna mwizi na mwani anaangalia vitu vikiibiwa. Angalia kama maponyi wako hapa, angalia kama polisi wako hapa. Wewe pia ni mwizi. Mimi na wewe ni waizi. Hadis. Kwa hiyo mimi na wewe ni waizi.
Nina nyamaza. Halo,
Mimi na wewe ni waizi, Lady Jacqueline. We knew it.
ni aje?
Poa sana, niambie. Niko poa, niambie.
Si umesweat.
Niko na alafu nimepewa niko kwa nitoke hapa nje guys.
Uko job? Hebu toka nje.
Niko job, niko nini? Mimi nimekasirika.
Hebu toka nje utupashe, utu inject.
Kwa nini? Na kila ukisema
Ombewa kawa mwizi, kafikiri mimi ndio mwizi.
kila nikisema ukweli naambiwa naramba watu matako. Mimi narambaga matako mimi.
Hebu nilambe.
Wewe ndiye ramba watu matako. Hebu nigeuze kamera nikunywe maji. Gaiye nyakwai. Kino zalio mwitu oye hapa akino. Akianga nyako mikatu oye ingi. Kino hii akianga zalio mikatu oye.
Nina hiyo mtu anasemaje?
Niba nyako mikatu oye. Kwa zalio katu oye ba.
Haki angai, haki angai.
Akiangai. Kwa mumbo wa akiangai. Kwa mumbo wa mwikatu oye ingi zalio akiangai. Zalio mwikatu oye ingi kino hii akiangai. Nyako chukua microphone. Gite. Ai.
Ati muliiba.
Chukua microphone.
Ati muliiba.
Nataka kunywa maji guys. We, joto nayo.
Matako ya mtu ina sweat.
Nimesweat guys, nimesweat vibaya guys.
Ebu tupashe.
Nyako please. Nyako. Yeah? Ai hapana. Nyako mimi I've never been a thief. Na sitaki kufunzwa wizi mimi.
Kwani hujui mama uanga mwizi?
Hapana, kwa sababu imagine, hata nikwambie story vile ilienda.
Yeah.
Tuko pale. Tunaenda na content, si ndio guys?
Yes.
Sote. Tunaenda na content.
Muliamua kufanya content na familia za watu.
Tulia. Tukaona okay fine. We knew definitely. Huyu brother yako ako na sister zake si moja si wawili, wako majuu. Ako na mtoto wake.
Exactly.
Ako na brothers.
And they are doing well.
Yes, ako na brothers ambao wako Kenya doing well.
Yes.
Wangeweza kumsaidia, lakini we ignored that fact. Yet we ignored. We wanted to do tuonekane.
Na mlikuwa mnafanya content.
Tulionekana, si content. Kutaka kuonesha watu kwamba Nyako hatoshi.
You can do it better.
We can do it better. Yes.
Yes.
It worked very well. Tukamtoa jela. Story yake imeisha. Huyu mwingine tukakuja na domestic violence venye tunaliaga guys. Of course, mimi najua kuchapa wanawake. Nimekaa ndani ya jela kwa sababu ya kuchapa mwanamke.
Okay, ni sawa. Tumekodisha nyumba. Iko wapi nyumba? Hakuna, ni Kiswahili Kiswahili. Leo hii nimejua kabisa nimefanya hiyo blunder. Nileta tena hao watu hapo juu. Niwaulize mnataka aje? Does that make sense, guys? Niambie tu ukweli. Niambie tu ukweli, guys.
Nini, safari ya kwanza mlichanga pesa ngapi?
Mwenye tulikuwa tunafanyia mchango ni Wajackoyah alishikwa.
I know, but hiyo raundi ya kwanza juu pesa ilikuwa inaendea huyu Ombewa directly. Pesa zilitoka ngapi?
Labda tuambie. Ndio hiyo nataka sasa accountability.
Do you have a receipt that pesa ilitoka this much ama it is a hearsay thing?
Mi sina. Ni mtuulize.
Ombewa achomwe.
No, mtuulize accountability.
Ombewa achomwe. Hiyo tu.
Tuoneshe.
There is no way na, unajua Ralph, nilikasirika sana at you are parading my brother nyinyi wawili for 15,000 shillings.
And I'm not sorry, Nyako.
I was very angry.
Let's get things clear. I'm not sorry for doing that what I did because nimekaa jela mimi. Unaelewa? Because nimekaa jela, najua trauma mwenye mtu atoka, especially kwanza ni ya Kenya. I'm not sorry and I'm not angetoka. Ni hata hapo kwa Yes, because mimi najua.
No, I'm not expecting sorry from you. But the way you guys you were roughing up this man after mumtoe kwa jela pia ikuwa sawa.
What happened?
Haukuona vile mlikuwa mnamfanya after mumtoe kwa jela? Anyway, that is not the issue. The issue is mliiba. Tuelezee how you started stealing.
Guys, as Kenyans, na nataka Jacqueline apande hapa juu. Mimi I feel like, not feel like, 100% tuliibia Wakenya. And I'm not apologetic, guys. On that scenario tuliibia Wakenya. Mimi nikiwa mwizi, nifungue kamera nimuone ule mwizi aliwaibia. Haki ya mtu tuliwaibia. Hata kama tukupata ndururu, I feel like tuliibia Wakenya. And all Kenyans,
Mlichanga pesa ngapi? How much did you guys raise?
whatever ilichangwa pale, tuliibia Wakenya.
Yes, be sincere. Be sincere.
Hatukupewa accountability.
But how much do you think you guys raised?
Over 100K.
Over 100,000.
Yes.
And how much did you give Wajackoyah na bibi yake?
Wacha tuletea hao watu wenye walipewa hapa. Ukina Msupa wapande hapa juu tuambie.
Huyu Ombewa naenda kumwagia petroli na nimuweke kiberiti. Hajalia bado. She knows me. I can bully. Mimi naweza bully mtu ajichukie.
Because guys, huwezi niambia tumeambiwa saa hizi na kuna demo ako hapa anaitwa Msupa akatuashua kabisa kwamba huyu msichana hajahama pale. Huyu msichana amefanya nini? Ameshuka kwa live, tukalazimisha apande tena. Ombewa, huyu msichana ako hapo juu na kamera, Lady Jacqueline anampigia simu direct. Kwa nini? Kwa nini tusione kwamba kuna connection pale? Kwani sisi ni wajinga? Why guys? Watu walie kabisa, hata mimi naweza lia. Kwanza mimi saizi nalia kwa sababu gani? Nalia kwa sababu naona kama ambaye hakuna baraka tulipata pale. Kama there's somebody who told you mimi na Lady Jacqueline we got any blessing from God? No. We did not do it to deserve any blessing. Because ile kitu ilikuwa inafaa kufanyika haijafanyika. Ile blessings mnafikiri zinakujaga tu hivyo hivyo. We can never get blessings.
So this lady was using my family to pay her shit. Juu nasikia amenunua tuktuk and she needs to pay the tuktuk. So she's been using Wajackoyah na bibi yake to raise money to pay her bullshit. Na ameshinda kwa kamera, hata jana amesimama kwa kamera the whole day telling the whole Kenya how I am stealing.
That one I don't know.
Mimi ninaiba hata kama siko kwa kamera. In her brain, the things she's doing, she's mirroring them with me. Jana alisimama kwa kamera the whole day katikati ya playground ya Kisumu akishout na jina yangu, mimi ni mwizi.
Msupa Msupa panda hapo tupeleke kwa nyumba. Gosh, I feel so bad, guys. Nani aliwaambia tuna platform, guys?
Ombewa hajalia, Ombewa hajalia.
Nani aliwaambia tuna platform, guys? Just because we just keep quiet.
She has not cried oh, I'm promising you.
Ai, guys. Mimi personally, I take all blames kwa wale watu walituma pesa. We should come together, mimi na Jacqueline, we spearheaded kwa hii mchango wa nyumba, turegeshe watu pesa yao. That will be a lesson In future. Kwetu sisi na vizazi.
So you guys, you raised over 100,000, but you got stuck at 30K.
Yote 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 ni over 100, yes.
You got stuck at 30,000.
So nakwambia aje, mimi naombewa pande hapa, tuambie Wakenya tutawaregeshea pesa yao namna gani, 31,700 period. Alafu from there we can now tell the family of ya huyo msichana Kandi na Wajackoyah wapambane na hali yao.
But why have you guys been parading these people and you know they need help?
Why would you steal from Kenyans? Yeah, because that is how we do it here. You have to explain yourself.
Yeah, but you've been parading these people here for days.
Are they kids to be paraded? They know.
Yeah, you've been parading them because of your personal interest.
I'm telling you, tuliona
When you raise 100,000 na mlevi on your guest and you tell the mlevi you have only raised 30,000, that is wrong.
now. Let me tell you something. Nobody was paraded. Your brother came, Brian.
You've been parading these people for the past one week here
Yes, because they need to be paraded.
because they need to be used.
Yes.
Thank you.
Because the sister is not doing anything. Instead, she's cursing the brother. How are you telling me wewe na wewe? You don't come here and claim uanze kulialia victim hata wewe. Because the sister did not take responsibility. We should parade them, but that does not give us guarantee ya kuibia Wakenya. That's what I'm saying. Nitoke hapa tafungua live na nini? Eh? Hatuko hapa tuambie Wakenya. About Miss Aslikigi. You come in here and telling us that we paraded your family when you did not take responsibility of your family to take it. Wakikuja hapa to a parade, but that does not give us ama does not give us a leeway ya kuibia Wakenya. We are supposed to tell them, tuwaambie ya kwamba pesa ya Wakenya ilienda hapa na hapa. Your fights can go away. So we help somebody. And if we help someone, we need to know hiyo pesa ilitumika namna gani. That is the only issue I'm having. All other fights, kwani nimezeeka aje nitoka mate? All other fights is rubbish. We need the 31,700 ikuwe accounted. Tukuja hapa mimi na Lady Jacqueline, wacha nifunge macho kama Samir. Tukuja hapa mimi na Lady Jacqueline tuambie Wakenya kwa nini hiyo pesa iko wapi na turegeshea watu pesa namna gani. Oh, ndigithia ngoma icio mukoragwo nacio. Mimi nakaa hapo kwa msitu guys. Wacha nigeuze. Nakaa kwa msitu guys. Na niko hapo. Si nakaa kwa msitu, si ndio hii nakaa hapo kwa msitu. Acha niwaoneshe guys. Nakaa kwa msitu kabisa guys. Kutaka kuonekana huyu jaji ni mtu mzuri akana roho nzuri. Kwani tunaibia Wakenya? Sina hapa. Mimi nangojea kitu nini? Nakaa hapa. Nimepewa kaka contract. Nipewe $70. Nitoe $20. Halafu leo hii kuna Mkenya hata amelala njaa pale, ametoa 100 yake moja. Guys, na load hizi vitu. Hizi ndio vitu nafanya. Kazi ya mkono. Hii, angalia mikono yangu venye barara guys. Hii ni mkono wa mwanaume. Ako Amerika. Ni mimi niko nafanya kazi kama hizi. Hebu imagine mtu ako Kenya, hebu imagine mtu mwingine anaosha mavi huko. Hizi vitu zote ni mimi nitafanya hizi noze niziweke kwa hii gari wakuja vuruta waende. You feel me? Hapo nataka kuonekana ule jaji ana roho safi sana saidiaga wangu. Saa zile hata siwezi lala usiku. Hii kitu nimeinua peke yangu very tough. Na load ikuje chukuliwe. Mwingine anafanya the same thing. Halafu tusiulize ukweli. Ni tukuje hapa Lady Jacqueline, tukuje tuambie watu vile tutarekesha watu pesa yao. Ama sivyo huyo brother utuproduce brother yake. Aturegeshe pesa iende ile kitu ilikuwa imefanyika. That's the only way we can get blessings. Otherwise zingine zote ni nduru. Ulie, ufanye nini, hiyo ni upuzi. Na mimi huwezi laani kwa sababu kitu kimoja nimekushinda miaka. Secondly, wakati mimi tayari nishaanza mambo ya mitandao, ulikuwa bado hujui kufuta hata mavi. I'm telling you the truth. You cannot curse me. It's me to curse you. I'm old, way old than you. Hiyo machozi yako, they even turn me on. Hati unalia. Inanitia nyege haswa. Unacheza mimi wewe? Ni tukuje tuambie watu, tuambie yes. We accept our mistakes. It is ABCD. Sio stories za ujinga, the Jacqueline. We should be ashamed of ourselves.
We did a shitty job. That was a shitty job. Just to prove kwamba Nyako is hawezi saidia brother yake na bibi yake. That is what we did. And that was what it is. Mbona kulikuwa na mama hapo, na jana nilitoa hiyo example. Kulikuwa na mama hapo kabisa analia mtoto wake ana alikuwa sijui maziwa ama ni Pampers. We even blocked that person. A very genuine. Tulifinya akaunti yake hivi nikaona ni mtu wa genuine. Hatukumsaidia. Mbona sasa tusipeane hizi ni accountability? I mean, sikulaumu mimi, I'm part of it. Tuliibia Wakenya. That is what wizi inaitagwa. Si lazima tuwe tumepata kitu, but tuliibia Wakenya. Fungua live, niko host, sema ya kwamba tuliibia Wakenya na tuko sorry. Personally me I'm very sorry. Wao uwe uko majuu, uwe uko wapi? Hiyo pesa ungepeleka kwenu. Ungeenda ukafanya kitu fulani. Ai modegithia ngoma ona inye. Mwaemie kino kiange mwaemie. Ai, mwaemie pio. Chukua microphone ikuru maji.
Kino mwenye. Ni nini imefanyika? Nasikia pesa zimeenda kaput.
Hapana, tusemeni tu ukweli. Mimi na Jackie tuliibia Wakenya. We nini? Tulitayarisha Wakenya tukawaibia. That is bullshit.
Na si niliwaambia, mnakumbuka niliwaambia guys na mkanitukana. Mnakumbuka?
Ilikuwaje?
Mimi hiyo siku mlikuwa mnachanga, nilisema hiyo mchango ni ya wizi. Nikacharazwa na Babu Nwandhiwa. Akanikanyaga. Akanikanyaga. Alafu imewaramba.
Unaelewa? Kuna haja gani? Tunaibia Wakenya and we're not even responsible, guys. That is my question. Kwa nini tufanye blunder na sisi ni binadamu na tutaki kukosolewa na tuoni makosa? Every day we keep on repeating the same thing. Halafu tunaanza uadui na watu bure. Juu wanatuambia ukweli. Wanatuambia hii pale Raf na Ombewa wanaibia watu. Kwa nini tusikuja watu waambie we were even like you guys, but what happened is ABCD. So what we are going to do for us tuweze ku take responsibility. Hii pesa ndio hii. Toa yako half, mimi toa yangu half, turegeshe watu, tupandishe mtu hapo juu. Yule kijana tusomee namba zote, tupatie copy ya M-Pesa, tuwaregeshe pesa yao. I'm challenging you, Lady Jacqueline. Fanya hivi, niko host. Toa 31,700 divided by 2 guys. Atoa hiyo na mimi toa hiyo, turegeshe Wakenya wote wenye tuliwaibia hiyo siku. You will never do that. Utoe yako na kupande mtu neutral hapo.
Mimi niko na swali Raf. Wewe pia ulikula.
Tuwaregeshe wote. Yeah, that is what is taking responsibility. Endelea Chinedu. Hai ati.
Wewe ulikula anko. Wewe ulipatiwa share yako.
No, mi si atu yangu share, me I've never, hiyo nao sitasingizia mtu. I've never asked for any share. 30,000 for me is small shit. Hata kama nakaa chini ya bridge, I've never received and I can never and I will never. Lady Jacqueline also doesn't take shares. But this time round, we need responsibility. Tuchukue responsibility ya kwamba tulichanga pesa na ikufanyika matumizi ilikuwa tunataka ifanyike. Now, for us to be responsible na to be good example na to be good leaders, tupande hapa juu sote wawili tukostiane, atoe ni 35, ni 31,200, aseme tu 32,000. Katikati ni pesa ngapi? Ni 17 ama 16?
17,500. 17.
Atoe 17,500, 17,500 na ile list yale majina ya watu wote walituma, maana yake iko kwa M-Pesa yote. Tukuje hapo tuwarekeshe pesa yao. That is the only way tunaweza kuwa clean katika hii mambo. Na kama nakosea, chukua microphone unisomee, uniambia I'm not doing right. I'm challenging Lady Jacqueline apande mahali niko host, atoe 17,500 na mimi nitoe 75,500, turegeshe Wakenya hiyo pesa. I'm challenging her guys to be fair enough. And if akona kitu ya kusema kucounter, account na hiyo. That's the only way tunaweza jitoa kwa ngori kwamba sisi waizi. Otherwise tusipofanya hivyo we will still remain waizi, waizi and waizi.
Na nikuulize Raf, unaogopa kuitwa mwizi? Hii TikTok.
Hapana, sitaibia Wakenya mimi. Kwa nini tuibie Wakenya?
Na mimi singetaka niibiwe, wewe ungetaka kuibiwa? Kwa nini?
Si mimi niliiba. Mimi si niliiba, uone mimi sasa ni tajiri.
No, it's okay, hiyo ni yako. Hukuibia Wakenya, uliibia jamaa mwenye hajielewi. Mtu aliacha familia yake kitambo. Akaanza kufuata kasichana kadogo, hata kuinuka kwa airport hezi inuka achukue maua. Kwa nini? Mwanaume akikosa nini? Akikosa mwelekeo kwa maisha atakuja kwa watu tudogo kwa mtandao. Atakuja kwa wewe hapa. Kwani ungefikiria angekuwa mwanaume ako na adabu, si angekuwa saizi ako na mjukuu, saizi angekuwa na anakuja kuoa mjukuu wake. Saizi angekuwa instead ya kushinda akioa kuoa watu wa TikTok kama wewe, angekuwa hiyo pesa amewekea wajukuu wake biashara. You think umeua, umekill.
Si tunakula na wajukuu wake.
Bullshit. Huyo ni mwanaume ako kama mimi tu, ana mwelekeo. It's just only because amekuwa na akona pesa mbili za kusaga mahindi. Hata angekuwa ni mtu wa maana, angekuwa kwa hiyo pesa yote angekuwa sila kwa yule bibi yake na wajukuu wake. Wewe nao usiniletee. Sasa nimewaka moto vibaya sana wewe.
Hapo nishuke chini.
Usiletee ujinga. Usiletee ujinga kabisa.
Kai.
Just because mnaenda mna break manyumba za watu hapa mnaanza kutuambia upuzi. Wewe mlele mwanaume akunini? Wa kusema ati sijui na nini. Ni mwanaume amekosa mwelekeo. Bullshit. Akilo nimewaka moto. Ni end live ama akilo nimewaka moto. I'm telling you, I speak the truth. Yeah. Usijilete kwa kichinjio guys. Usijaribu kujileta kwa kichinjio. Hai, nyakoto ngukimanye kwa wake nukia anye. Mimi nataka nini nataka mthitu wanguku. Kutoa mukima mlaendo huku munonye. Kona ambia unye kona sio kite ati si fem ya kazi gani? Fem na mimi ni mzee, ni nywele ndio hizi. Nataka fem kazi gani? Gite mimi naambia ukweli. Nothing the truth. Hebu muone vile nimevaa leo guys. Nyeka hiyo big screen. Katumbi, tuchama za kipindi. Katumbi limbili kama tumbi kama niweke kwa big screen hivi. Tushamaza kipindi guys. Tushamaza kipindi. Endeni. Shad, mimi nifunguliwe live na unipandishe hapo juu. Siogopi, nipandishe hapo juu mama, nikuje tuzichape kwani kesho baba. Kuja. He. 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 Nipandishe hapo juu manina. He. He. Niko napiga mapusha mwanangu. He. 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 Ha. He. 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 Hapa. Ukuje. He. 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 Sema za kipindi guys, kumanina. Nipandishe hapo juu. Sikuogopi. Nipandishe hapo juu. Turudishie watu pesa zao. Kumanina, nimemaliza live. Bye guys, I love you. Hapa ndio nyoka mkubwa. Money gani guys? Money gani? Money gani call me guys. Money gani zingine nane guys. Money gani nane guys, nikomboka. Nikomboka guys. Tulikuwa tumepanga na ombewa guys. Tulikuwa tumepanga na ombewa guys. Money gani? Si mnajua siwezi chapa na guys. Nilikuwa tu nataka tu nyako kupanda hapo kwangu. Hata mimi ni mwizi guys. Tulikuwa tumepanga na ombewa guys. Alikuwa amenipigia simu akaniambia tuharibu leo. Ni mboka. Guys, money gani? Bado money gani guys? Money gani? Money gani guys? Ni mboka guys. Mimi na address Jacqueline. Siwezi. Money gani guys? Money gani? Money gani guys? Money gani? Money gani? Money gani? Money gani guys? Money gani guys? Ui. Yeah. Ngapi? Twende ngapi guys? Ya mudhiti sio alete we. Madigani mbili chora saba guys. Manigani mbili chora saba guys. Manigani mbili guys chora saba. Manigani mbili chora saba guys. Manigani mbili chora saba guys, tukomboka. Manigani mbili alafu kipindi kishaisha. 67 years old guys.
Ukitaka kuwa na mwili kama yangu, kuwa mtu ambaye uko na shida. Hujui kesho. Hapo kama guys, kipindi kishaisha. Good night guys. Bye, I love you guys. Mtashuka. Nyako, hebu tatu kaangalia nimepata coins ngapi leo. Socks, socks, socks. Mimi navaa socks mbili kwa jamani. Guys, mimi navaa socks mbili guys. Navaa socks mbili. I wear two socks guys. Vaa ya red ndani mbili. Moja ndani, alafu na hii. Havis. Navaa hivi. Mimi I'm very true guys. Mimi ni mtu true hivyo. Hii ingine niko na mbili. Navaa hii alafu navaa hii juu. Ndio ukiambiwa kwa wenyewe kama ya chini ikinuka unatoa unaweka hapa. Mimi ni mjanje. Nikivetoa kwa mtu kama kiatu nanuka, hii ya chini ndo natoa nabakisha. Lazima kuwa mjanja kwa hii dunia guys. Alafu lazima uvae bukta ndani na uvae boxer in case, na t-shirt ndani na kavest. Kunaweza haribika guys, kunaweza umana. Yeah. So that is Ralph Zitari mwenyewe na sijali, nataka mzito wanguko. Nataka mzito wangu guys, bye. I love you. Imefika time yangu. Hivyo. Usiulize baba socks, hivyo ndo unavaga. Unavaa socks mbili mwanaume. Kuja kufunza kitu. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, ocho, nove, dieci. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun. Halafu maliza ya 10. Ich liebe dich. Bye guys. Mnajua mimi ni baba mtu guys. Bye guys. Love you. Tugeuze kamera. Ui. Thank you Jesus. Lord, you are wonderful. We. Tumeibia Wakenya guys. I'm sorry tumeibia Wakenya. Acha tukunywe maji. Gosh. Tumeibia Kenya. Guys, Mungu tusamee. Mpange vile tutarudisha Wakenya pesa yao. Lady Jacqueline, ujipange vile tutarudishia Wakenya pesa yao. Bila hivyo hatuelewani. Bye guys, I love you. Bye. Yeah. Ui. Nataka kwenda kukojoa pale kwa msitu guys. Nikojoa muone. Nende kakojoe guys. Nikakojoa guys. Nikakojoe. Ambia Lady Jacqueline ani nini? Ani host. Anitafute mtu wa host hapa. Hebu niweke huyo. Mjinga. Kaja niko mjinga huyu mama anakaaga mahali pamoja. Ako wapi? Kuna mjinga nimeinvite hapo tucheze kama chika moja eh.
Wewe mwizi ni kome. Umeiba sahii unanikohosi.
Angusha angusha game hapo mkono.
Umeiba wewe.
Angusha angusha game haraka. Tuma game haraka haraka na nilikuwa na angusha game haraka moja tu.
Hakuna venye mtu ana struggle.
Najua wataka kutumia Lady Jacqueline.
Angusha angusha game kunduo.
Aya, mtumie basi, tumia nyota ya Lady Jacqueline.
Twende nalo guys, twende nalo guys. Twende nalo guys.
Tumia nyota ya Lady Jacqueline.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.